Nimeshakwambia mara kibao, eh? Kwani na sio unafanya mambo kama mtoto, eh? Hebu angalia ndani sasa. Hamna kitu chochote. Nini maana yake sasa?
Mume wangu nisamehe, mimi sikutegemea kama mambo yatakuwa hivi.
Nikusamee msamaha unasaidia nini Asia? Eh? Hebu angalia sasa ushatia hasara. Tunaanza tena upya maisha. Nini faida yake sasa? Wamechukua kila kitu mbona sasa hii si aibu hii, si fedheha hii.
Mimi alikuwa lengo langu. Nia yangu ilikuwa nichukue mkopo ili nifungue biashara. Lakini cha kushangaza kuna rafiki yangu amekuja kunialika shughuli hapa na ni lazima nikate sare. Sasa ndani nishindwe kukata sare kweli?
Yaani mke wangu, yaani ni swala wewe unaliongea kirahisi kabisa. Hivi mke wangu umesikia nani anachukua mkopo anakwenda kufungua biashara? Siku zote mkopo mtu anachukua tayari akiwa tayari ana biashara. Ina maana anaenda kuendeleza ile biashara yake. Yaani wewe umekwenda kuchukua mkopo ili ukafungua biashara. Hapo haitoshi, umeiona hela tamu. Umechukua hela hiyo hiyo, umeizungusha kwenye shughuli, umeenda umetunza. Alafu vile mke wangu, kwa nini uchukue mkopo bila kunishirikisha? Eh? Umefanya kwa siri. Siku zote tunakaa ndani, kumbe mke wangu una hela. Eh? Hela zote umekwenda kutunza kwenye shughuli. Eh? Halafu mimi nashangaa. Umekwenda kuchukua mkopo kwa siri. Eh? Mimi nahusika vipi na huo mkopo? Wamekwenda wamechukua nguo zangu, eh? Wamechukua viatu vyangu. Sasa mimi naishi maisha gani? Nitaishi maisha kama haya? Sasa nisikilize. Mimi ninachokitaka nataka nguo zangu, nataka na viatu vyangu. Mimi siwezi kuishi kama haya bwana. Ah. Hebu angalia na kingine. Sasa mimi nimeoa mke au nimeoa bodi ya mikopo rafiki yangu?
Nisamehe bana.
Nikusamee msamaha unasaidia nini bwana? Wewe fanya makufanya mimi kanatie nguo zangu bwana.
Sasa mimi nitazitoa wapi?
Utajua mwenyewe. Yaani bado umekaa tu. Hey.
Sasa mimi niende wapi?
Si nimekwambia nitafute nguo zangu. Hivi jamani, linapotokea jambo kama hili, eh? Tunafanyaje? Wanawake, kwa nini mnakuwa mna mambo ya siri sana? Mnashindwa hata kutushirikisha sisi wanaume zenu? Matatizo kama haya yanatokea sana katika jamii. Nini kifanyike ili kuepuka matatizo kama haya? Usisahau kucomment, kulike, pia kusubscribe katika chaneli yetu. Wewe, naondoka, nikute nguo zangu.